Changanya na zako. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo suala la deni. Mheshimiwa Spika, suala la uhimilivu wa deni. Hivi wewe babayo kashakwambia, mwanangu we, mnakwenda kopa pesa, pesa hizi hapa twataka jenga nyumba yetu, twataka eka kiduka cha biashara, twataka karabati lile jahazi letu ili maisha yende. Ushajua babayo adaiwa, lakini babayo hekwenda zile weya, hekwenda baa, hekwenda kankuja nazo ndani. Pesa munzipangia shirika, munzichakata shirika, wewe na mameo na babeo mwazichakata pesa za baba alizozikopa. Weye kama mtoto unachotakiwa umwombee baba yako dua, yale malengo aliyoyapanga yafanikiwe, apate alipe, maisha yende. Lakini sasa ukimwambia baba usikope, ukijitizama na nyewe maisha bado hayajawa vizuri. Ukimwambia baba usikope, mkae tu mtizamane hivi vimacho, na baba uwezo wa kukopa nao na kulipa nao. Aka bakakope, Mheshimiwa Rais kakope, ukizipata zitafute uzikope, zilete, tuzifanyie kazi, maisha yende. Tuhakikishe Wazanzibari maisha yetu yaimarika, wala tusiogopi kukopa, kwa sababu tukikopa